Siku ya Arafa, yaumul itqi minan nar, ni siku ambayo watu wanaachwa huru na moto. Walmaghfirati lisayiat, na ni siku watu wanakwenda kufutiwa makosa yao na madhambi yao na Allah jalla fi ula. Siku hiyo ya Arafa. Wa fi hadha alyawm, na katika siku hii, yakthuru utaqau llahi minan nar, wanakithiri wanaoachwa huru na moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajudu fihi rabbuna ala ibadihi almu'minin, na Mwenyezi Mungu jalla fi'ulah analeta kheri zake nyingi juu ya waja wake ambao ni waumini. Wayubahi bihim malaikatahu almuqarrabin, na siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anajisifu kwa wale malaika wake ambao kwamba wapo karibu. Haya yote yanapatikana siku hiyo ya Arafa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar, ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu wengi huru kutokamana na moto, min yaumi Arafata, kama siku ya Arafa. Allahu akbar. Siku ya Arafa ni siku ambayo watu wengi wanaachwa huru na moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maal asafi shadid, siku hii inapita kama mfano mtu hajui kama ni Arafa. Na ukija ukichunguza, wengi wala hatufahamu kalenda yetu sisi Waislamu. Hii kalenda huwa inafahamika ikiwa inakaribia Ramadhani. Ukifika ule mwezi ambao kwamba wa kutazamwa sasa ili watu waingie kwenye Ramadhan, mtu ndo anarudisha fikra na mawazo yake, kwani shekhe, leo bwana ni tarehe ngapi? Huu ni mwezi gani shekhe? Ndio aambiwe bwana leo tarehe 28 Shaaban shekhe. Oh, basi inshallah, kumbe kesho tunaangalia mwezi shekhe. Baada ya kuwa Ramadhani imemalizika, ile kalenda inafanya nini? Inampotea. Kalenda hiyo itamjia wakati gani? Unapofika sasa mwezi wa 12, anayatafuta yale masiku ambayo kwamba yaliyokuwa bora. Akishaingia kwenye Idi, basi moja kwa moja yale masiku yamesahauliwa, ile miezi imesahauliwa, tunakwenda na kalenda ambayo kwamba haituhusu sikio wala ndewe. Sikio ni hili na ndewe ni hii, kama haujui Kiswahili. Sasa siku ya Arafa ni siku ambayo ni nzito, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu wengi huru na moto. Wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Arafa huwa anakuja karibu na waja wake. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha Mwenyezi Mungu anajisifu kwa wale malaika wake. Yaqul, akisema, ma arada haula, mnadhani hawa watu wanataka nini kwangu? Hao ni watu gani? Ni wale ambao kwamba Allah jalla fi ula amewajalia wamekwenda katika hija, wakati ule wamesimama kwenye viwanja vya Arafa, ndiyo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na watu wale, akiwa na malaika wake wa karibu, akiwa anajisifu, kisha akiwauliza wale malaika, mnadhani hawa watu wanahitaji kitu gani kutoka kwangu? Haina maana kwamba Allah jalla fi ula hafahamu kile ambacho wanakihitaji wale mahujaji, kile ambacho wanakihitaji ambao wamesimama kwenye uwanja wa Arafa. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu yote hayo. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kibri chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi si mlisema hawa watakuja kumwaga damu na kufanya ufisadi? Hawa ni kina nani? Wamekuja kufanya nini? Wanahitaji kitu gani kutoka kwangu? Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1348. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5796. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaambia wale malaika wake wa karibu, Ishhadu malaikati, shuhudieni enyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, hakika yangu mimi nimewasamehe dhambi zao zote hawa jamaa. Leo ni nani ambaye hataki kusamehewa dhambi zake? Lakini leo maal asafi shadid, madhambi tuliyokuwa nayo makontena kwa makontena. Leo mtu anaweka pesa nyumbani kwake mrundo, kila siku anahesabu, ana akaunti tatu, ile na milioni 3, ina milioni 2, ile na milioni 5. Anakwambia hii bwana ni akaunti ya nyumbani, ya matumizi ya nyumbani bwana, hii ni ya shughuli zangu mimi mwenyewe, hii ni akiba yangu bwana kwa ajili ya watoto wangu baadaye. Shekhe, hija ambayo kwa mwaka unatakiwa mara hiyo moja peke yake, wewe hautaki kwenda kufutiwa uchafu na dhambi zako ambazo ulizokuwa nazo. Kula hakumaliziki shekhe, itafikia mahala kula kwako kutakata. Kuvaa kumaliziki, itafikia wakati kuvaa kwako sasa kutakata, utakuja uvishwe nguo ambayo kwamba haina marembo, nguo ambayo haina madoido yoyote, kitambara ambacho kwamba leo uko hai, ukiambiwa ya kwamba tukushonee kanzu, basi utaona hakuna dharau uliyofanyiwa kama dharau ya aina hiyo. Nani leo yuko tayari kile kitambara cha sanda, hata kama amekosa hana kitu, ni kapuku fukara, aambiwe bwana tukushonee kanzu hichi kitambara, nani atakubali? Atasema hii ni dharau kubwa sana. Yaani mimi mnanifananisha na maiti, mnataka kwenda kunivisha sanda, nimekosa thamani kiasi hichi. Lakini huyu mtu hajui ya kwamba hicho anachokikataa, ipo siku ambayo kwamba haijui ni siri ya Allah jalla fi ula, atakuja kuondoka duniani. Kile anachokikataa ndicho ambacho atakuja kufanya nini? Atakuja kuvishwa. Kwa hiyo wapenzi katika imani, siku ya Arafa ni siku ambayo msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unapita kwa watu wale. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154.